Nyapia ubuyu umbea ambao ulikuwa ukiwataja ndugu zetu wawili kuwa wapo katika mahusiano ya kikwichi kwichi. Suala hilo limeingia katika ukurasa wa pili. Dada yetu hivi karibuni alikiri, watu tukawa bado hatuamini amini, ila kuna kavideo kameshutiwa na Shilawadu maajenti yao, video ya siri ikiwaonyesha wawili hao wakiwa katika mapenzi mubashara, tena wapo karibu na hoteli Fidenge hivi, sihitaji kwa jina. Shilawadu, Shilawadu, na waona na waona mnakula tu ubuyu.
Hello.
Halo.
Hello.
Mambo vipi, habari?
Fresh fresh. Nani ongea?
Naitwa Moje hapa.
Nani?
Moje.
Moje, Moje. Ndo nani?
Bro, mimi naongea na Joti.
Eh.
Sijapenda kabisa jinsi ambavyo una na girlfriend wangu, mimi sijapenda kabisa.
Sijakuelewa wewe nani kwanza?
Naitwa Moje. Bro, kwani wewe hauna wako uwezo ukatafuta wako mpaka uanze kuingilia anga za watu?
Hebu ongea point basi mshikaji wangu. Unaona hivi? Wewe Sudi.
Joti.
Niambie.
Ah, Joti bwana, umesababisha Gigy Money apigwe na bwana wake.
Unajua mwanangu nenda sikuelewi. Unajua nifatafata kishenzi unajua. Unajua last time unipigia simu nikapoteza unajua. Kwa sababu mimi unajua na mambo yangu na familia na mtoto. Alafu hizo itikadi unazoniletea wewe alafu mbele ya watu nini na uelewi.
Yaani nilikuwa jana usiku na Gigy Money amepigwa, amevimba, amevilia damu uso, yani umebondwa bondwa.
Kwa sababu ya nini?
Amepigwa na nani, Moje ambaye ni boyfriend wake kwa sababu yako.
Mimi nimefanya nini?
Kwanza yeye Gigy aliwahi kuniambia kwamba yuko na wewe. Hebu kwanza msikie alichokiongea Gigy hapa.
Sudi, kwa nini unamuona Joti mfupi tu yule, sio mbele, alafu kuna sehemu ndefu hazionekani unajua.
Eh?
Ana sehemu nyingine ndefu hazionekani yule, kwani kama Joti hafai kupendwa na Gigy Money. Kawaida.
Eh?
Hujanisikia au unaongea na simu?
Siamini mimi. Alafu kuna video pia imevuja, mnaonekana pamoja sijui hoteli moja Kijitonyama kule.
Okay, mimi mwanangu sikiliza bwana. Wewe unajua mimi kwa heshima ambayo nimetengeneza na watu wangu naofanya nao kazi, alafu wewe unataka kuiharibu kwa mara moja na nikata simu kabisa. Elewa? Huyo Gigy unayemzungumzia, picha ambazo yeye amepost kwenye page yake, umeona picha ambayo inafanya mapenzi? Elewa. Ambayo na mahusiano maana yake yeye Gigy hawezi kupiga picha na mimi au mimi siwezi kupiga picha na Gigy. Alafu mimi siishi huko ambako wewe ushazoea kuna watu wanaishi kwenye haya maisha. Mimi naishi maisha yangu.
Kuna video inaonyesha kama vile mna hagi hivi kwenye gari anakuchumu.
Mwanangu, wewe unaongea kitu gani mshikaji wangu? Nimekwambia mimi na mke wangu, mimi na familia yangu. Mbona unataka kuniweka kwenye maisha ya watu ambao wanaishi huko, mimi siishi huko? Brown vipi mjomba?
Ah, hivi kwa hiyo una neno gani la kumwambia Moje?
Amoje ndo nani kwanza?
Boyfriend wa nani Gigy Money ambaye ndo alimvalisha pete.
Sasa mimi nimwambie nini bwana? Hicho kitu anachokizungumza yeye au kama kuna kitu cha kumwambia mimi sina cha kumwambia. Mimi na familia yangu, mimi na mke wangu. Sawa. Sasa hiyo vitu hizo itikadi unaleta wewe sio. Yaani sielewi haya yote yametoka wapi.
Ah, basi Gigy amepigwa kwa sababu yako.
Hajapigwa kwa sababu yangu, kapigwa kwa sababu yake mwenyewe. Apigwa kwa sababu yangu mimi kwa sababu ya nini?
Kwa sababu hiyo kuishiwa kwamba wewe na yeye mnatoka na hiyo video kuonekana na ile ma MCM.
Ah bwana, wewe kama unataka kunimaliza nimalize, lakini mimi kwa sababu siishi huko.
Ah, basi sawa, inasemekana lakini.
Ah, wache isemekane kwa sababu mimi naishi maisha yangu mimi mwenyewe kama yalivyo. Siishi maisha ya mtu. Kwa hiyo mimi kama nikisimama na mtu, hata kama imetokea nimesimama na dada yako, ongea hivi kwenye vyombo vya habari basi.
Sawa bwana. Hivi The Comedy ndio imekufa kabisa?
Makaburi yake yako wapi? Maana kitu kilichokufa kina makaburi, tuambie kama comedy imekufa, makaburi yake yako wapi?
Siwaoni pamoja tena. Mbona siku hizi hamrushi kipindi?
Wewe sasa unaishi kwa kukariri. Sisi tunapanga taratibu zetu na hakuna mtu anayetupangia. Kwa hiyo sisi tunafanya tunachoweza kufanya. Sisi tuko kwenye likizo ambayo hamna mtu mwingine anajua kama tutafanya lini au tutarudi lini. So sisi mtatuona tu muda si mrefu. Na nadhani mwaka huu.
Ah, hivi mkiwa na Gigy mnapiga story gani?
Mwanangu mimi nakaa kimya, okay nikuache uongee. Sawa mwanangu.
Au unakuwa unamchekesha? Joti. Joti. Halo? Halo?
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.
U-Heard.